Sawa sawia kabisa. Hapa mambo ni shamra shamra, hapa amini usiamini. Ukiingia.
Usalama kaunti ya Kwale unakumbwa na changamoto sihaba kutokana na visa vya kuhatarisha maisha vinavyoshuhudiwa kila leo kati ya vijana wa Maganyakulo na Mbweke. Uhasama huo uliopo tangu jadi umewagawanya vijana na kusababisha maafa katika kaunti hiyo. Mtangazaji nguli nchini RashidAbdalla anapania kuleta umoja, kudumisha amani na kukuza vipaji, huku akiwaleta pamoja vijana, wazee na akina mama kupitia RashidAbdalla Super Cup.
Na Zimbovu Arabu ya nzima. Kwa hiyo lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunakuja pamoja. Kumbuka mimi siwaleti hapa wabadilike, lakini nimewaleta hapa pamoja kama jamii tuweze kubadilika sote kwa pamoja. Manake hakuna aliyekamilika. Mimi mapungufu yangu naweza kujifunza kupitia edition hii na mwingine ajifunze mapungufu yake kupitia edition. Kwa hiyo sote tuko hapa kwa lengo la kuanza safari mpya na mtazamo tofauti wa jamii yetu.
Aidha, aliyekuwa mkufunzi wa timu ya taifa Harambee Stars Mohamed Kheir alipinga vikali masuala ya serikali kuingilia kati shirikisho la soka.
Youth Development Program, hizo ndio zitainua Kenya. Lakini sasa tukiwa tutapigania tu Premier League, na Premier League wenyewe ni hiyo ina msukosuko, hiyo inakuwa ni shida. Kusema kweli sasa imekuwa ngumu, maanake serikali imechukua hatua kusimamisha, ambapo FIFA ni chama cha dunia na hakitaki serikali iingilie federation yoyote. Kwa hivyo ni wazi tu baada ya siku chache ikikutana FIFA tutafungiwa. Tukishafungiwa vilabu ndio vitaumia, havitaweza kucheza zile mechi za Continental na hizo nyingine. Kwa hivyo imeingia, tutafungiwa. Sasa ni sisi, ni mwaka mmoja, ni miaka miwili. Je, wakati tumefungiwa tutauendeleza vipi mpira?
Nikiripotia Al Shifaa Viwanjani, jina langu ni Athman Omar.